Mtazamaji wa Ayoma TV na kukaribisha tena kwa mara nyingine tuzungumze michezo, na hapa tunazungumza game ya KMC dhidi ya Simba Sports Club. Ni majira ya asubuhi kabisa, kumekucha. Kama kumekucha basi eka eka zinatakiwa ziendelee, ikiwa tu kama tumeruzukiwa neema ya uzima, pumzi ambayo tunajaliwa na Mwenyezi Mungu, basi tunapaswa kuendeleza majukumu yetu ya kila siku. Mchezo ambao ulisubiriwa kwa muda mrefu leo unakwenda kuchezwa tarehe 26 ikiwa ni Boxing Day. Baada ya watu kula kula ya pilau, kuku kuku na nini, basi leo tuna shughuli moja tu ya mnyama akikaribishwa katika dimba la CCM Kirumba, dimba ambalo tayari alishacheza mchezo dhidi ya Geita Gold. Kwa ana ugeni wenyeji fulani hivi katika dimba hili la CCM Kirumba. Karibu tuzungumze na Mwakitalima tusikie yeye ana yapi maoni, mtazamo katika mechi hii ya Simba dhidi ya KMC, KMC dhidi ya Simba akiwa katika dimba lake la ugenini. Karibu mtazamaji wa Ayoma TV uungane nasi kusikia chochote kitu kutoka kwa Mwakitalima. Kiongozi, habari za asubuhi.
Habari ya asubuhi iko njema kabisa. Hali ya hewa nzuri, kumekucha salama. Sikutegemea kama kutakucha hivi kutokana na siku mbili hizi toka tumefika jiji la Mwanza, kimvua kinapiga, hali ya mawingu, lakini leo naona kudra ya Mwenyezi Mungu ameleta kajua. Tunaomba kakajua kaendelee kuwaka mpaka saa 12 jioni ili wanasimba waendelee kuipata Boxing Day iliyo njema yenye furaha kwao.
Unaomba jua liwake, pengine unahisi uwanja unaweza ukawa una tope.
Tunaufahamu uwanja wa CCM Kirumba, sio mara ya kwanza mimi kuja kwenye uwanja huu. Yaani uwanja wa CCM Kirumba sawa na uwanja wa Sokoine Mbeya, mvua ikipiga basi inakuwa tatizo uwanjani. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kutushushia neema ya kijua hichi ili uwanja ukae vizuri, manake jana watu wamekula pilau, leo ni siku ya biriani, minyamanyama, mieg chopu, mipasi milioni 350, kilomita 36,000.
Eh?
Watu wanataka kuziona pale kunako uwanja wa CCM Kirumba.
Kwa jana ilikuwa zamu ya wali, leo biriani.
Jana watu wamekula pilau, wamekula wali. Leo ni siku ya biriani, ya pila minyamanyama, pila kachumbali, pila karoti. Leo watu wanataka kuangalia burudani ya mpira wana Simba.
Tofauti yake itakuwa ipi wale waliokula pilau na leo ambao watakula biriani?
Pilau ukienda kwenye maduka yoyote au hoteli zozote, pilau wanauza 3,000, 4,000. Biriani inaanzia 7,000, 10,000 na kuendelea. Umeona utofauti wa biriani? Viungo vya biriani, unakutana na kuku, unakutana na mayai mule ndani, unakutana na vitu chungu mzima. Kwa hiyo leo wanasimba wanataka kuona yale mapochopocho, masotojo, vile vitu ambavyo watu wa Simba wanapenda kuvilavila kidogo.
Ebana, Simba sasa rasmi atashuka dimbani majira ya saa 10 akikaribishwa na KMC.
Yeah.
Unauona ni mchezo wa namna gani ambao unakwenda kuchezwa katika dimba la CCM Kirumba?
Labda niseme niwaombe tu wana Simba ambao wako Geita, wana Simba ambao wako huko maeneo ya
Mara
Maswa, Bariadi, Bukoba, Musoma, wana uwezo wa kuwahi kuja kuangalia kandanda. Maanake ukitaka burudani basi njoo uangalie mechi za Simba. Mule ndio utapata burudani ya mpira, sio mechi zingine hizi, mara kabutua huku, mara kafanya hivi. Simba wanacheza mpira wa klabu bingwa. Simba wanacheza, unajua Juma Mgunda wanamdharau sana yule Pep Guardiola.
Mnene
Yeye anafundisha mpira kama wa kombe la dunia. Anakuambia wacha boli litembee. Sasa leo tunakuambia wacha boli litembee
anafundisha mpira kama kombe la dunia.
kama kombe la dunia vile.
Huyu huyu Guardiola mnene.
Ndio, na kama umeona kalba ya Simba, hebu chukua klipu za Messi, alafu chukua klipu za Chama. Chama angekuwa mzungu tungesema mdogo wa Messi.
Inawezekana hilo.
Ndio, Chama angekuwa mzungu tungekwambia wamezaliwa na Messi Argentina. Kwa sababu katika mtindo ka kuchukua kijiji unakitoa huku unakipeleka kule, unaingia huku unatoka huku, basi ndio kazi ya Messi na ndio kazi ya Clatous Chota Chama.
Ntibazonkiza katika uwanja wa mazoezi jana.
Na leo hatari bwana, hebu acha basi, mbona unataka kufanya watu washindwe kukaa mjini hapa? Yaani
Wanashindwa vipi kukaa Mwakitalima?
Saido Ntibazonkiza Antibiotic. Ukishaambiwa antibiotic ni dawa zinazotibu magonjwa magumu.
Antibiotic
Ehe, yule Saido amekwenda kukutana na wenzie wanaojua mpira.
pale Simba.
Ya, ukimweka Chama juu, ukamshusha antibiotics chini Saido, ukiweka katikati pale leo Magician Okla, kwa sababu jenerali
Ana majeruhi.
ana majeruhi. Tena inaumiza sana kwa soka la kibongo kucheza rafu za namna ile. Ninawalaumu sana wanaongoza mpira wa nchi hii kama wanashindwa kuyatendea haki yale yanayofanyika uwanjani. Hapana, hebu tufike sasa tuangalie mpira. Alichezewa rafu nyingi sana mbaya, tena za ajabu, ambazo zile ukizipeleka kwa wenzetu au ndani ya wanaita video
VAR.
VAR, wanasema video assistance referee, zile zingetueleza ukweli wa mambo yale, lakini kwa sababu teknolojia hiyo hatuna, tuendelee tu, wacha boli litembee.
Assistance referee.
Kwa hiyo leo boli litatembea CCM Kirumba.
Bodi litatembea leo CCM Kirumba.
Ni waahidi tu wana Simba, tena niwaambie KMC wakae kwa kujiangalia, iwe isiwe, tunapiga mbili. Wakileta ujeuri tutapiga tatu, wakituzingua tutawazingua, tutapiga nne. Halafu tutarudi Dar es Salaam, tutakwenda kumalizia kumkaribisha mtu pale Lupaso kwenye kisahani tarehe 30, tunamfungulia yeye mwaka kabla tujaenda kwenye mapinduzi.
Mnafungua mwaka na mtu.
Ehe, wale wanajiita wajelajela.
Tanzania Prison.
Sasa wale pale kwa Mkapa pale ni no pila biliani, pale ni pila gwaride.
Nyuma geuka mbele tembea.
Ehe, nyuma geuka, kulia kushoto geuka, mbele tembea. Basi watu kama wale no kuwapigia mpira pila biliani, kwa sababu biliani hawaijui. Watu wa Mbeya ukiwauliza habari ya biliani hapana.
Lakini wakulima wale mpunga sana.
Sasa wanalima mpunga afu hawajui kupika biliani. Alafu na biliani halipikwi na mchele wa Mbeya.
Kwa kuja kuwafundisha. Ni mchele wapi?
Biliani linapikwa na mchele unaotoka nje. Hata ukiangalia kilo moja ya mchele wa biliani ni shilingi 7,000. Kilo moja ya mchele wa Mbeya ni kilo shilingi 3,000. Umeona kwamba distance ipo kubwa.
Tofauti 4,000.
Mimi mwenyeji wa Mbeya, watu wa Mbeya kupika biliani hawajui. Wanajua kupika ubwabwa wa kawaida, hata ubwabwa wa nazi wanapika wachache sana. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie, tuzungumzie tu kwanza game ya leo, tuwaache kwanza wajelajela. Leo nawaambia tena prison, nani hawa KMC wamekuja kukusanya hela za ushuru, lakini wamechelewa.
KMC.
Leo ni sikukuu, hakuna maduka mengi yamefunguliwa, hakuna ofisi zimefunguliwa. Kwa hiyo kama wanataka kukusanya mapato watafanya kesho tarehe 27.
Ipi tahadhari ambayo Simba anatakiwa kuichukua hasa katika mchezo huu ili kuhakikisha wanaondoka na alama zote tatu?
Tahadhari wanayotakiwa Simba leo ni kuangalia tu kwanza, kwa sababu kuna wachezaji wanatamani sana wamuumize mwalimu anayewafundisha mpira. Yuko uwanjani lakini ni mwalimu na watu hawajui, na kuna watu wanatamani sana kucheza na mwalimu. Sasa ameongezeka mwalimu mwingine, kwa hiyo wanataka wajifunze kucheza mpira kwa walimu waliopo. Mpira wa sasa hivi kila mchezaji anatamani amkabe Chama.
Kila mchezaji.
Hata forward anayecheza mbele anatamani amkabe Chama ili Chama ampige chenga, amzungushe kulia, amlambishe nyasi. Akiinuka naye anataka ajaribu kucheza mpira kama wa Chama. Kwa hiyo ndio maana ninakwambia Chama na Saido wamekuja walimu sawa sawa na Pep Guardiola amesimama na Musa Hassan Mgosi. Kwa hiyo mle uwanjani kuna Chama na Saido wamekuja kuwafundisha Watanzania jinsi gani namba 10 anacheza, jinsi gani namba 7 anacheza. Kiungo punda Mzamiru, watu wanataka kujua, je, kwa nini hajawahi kukosea hata siku moja, iwe timu ya taifa iwe Simba.
Kiungo punda huyo.
Wote walimu wale. Mzamiru Yassin, wote walimu wale. Kwa hiyo watu wanataka kuwaumiza wale. Ukimuumiza mwalimu utafundishwa na nani? Kwa hiyo hebu wajaribu wachezaji wa Simba, tunakwenda kwenye mashindano makubwa. Umeona kama injury ya Banda ni muda mrefu, ameumizwa Singida, afu watu wameliangalia tu limekwenda. Kuna faulu wanachezewa wachezaji wa Simba, tunawaomba basi Hata marefari wawe wanawaangalia wachezaji wa kigeni, wale ni professional. Hata Ulaya inajulikana hiyo, wanaangalia professional yuko vipi, lakini bado wachezaji wa kwetu sisi wanashindwa kujifunza kucheza mpira. Anaingia uwanjani kwa ajili ya kwenda kumuumiza fulani, sio acheze mpira.
Neno lako kwa mashabiki wa Simba Sports?
Ninawaomba mashabiki wa Simba leo waje kwa wingi Kirumba, wakate tiketi zao, waje na familia zao, waje kuenjoy mpira, waje waangalie boli linatembea vipi, waje wafurahie mpira, waje kwa wingi leo mashabiki.
Waje kwenye mtoko wa mnyama.
Yani waje kwenye mtoko, wavae jezi yao ya mnyama. Hata kama una jezi ya mnyama, vaa nguo yako nyekundu au nyeupe, si tutajua wewe ni mnyama tu. Waje pale wakate tiketi zao, waingie uwanjani, waje washangilie mpira. Leo mnyama ana jambo lake, afanye mambo yake hapa Kirumba. Kesho tunaanza safari ya kurudi Dar es Salaam tukiwa wepesi ndani ya mili yetu.
Wepesi.
Wepesi, hatunaga mbambamba wala tuna shida.
Tukutane baada ya dakika 90.
Ninaomba msisahau, narudia tena, waambieni KMC wakae kwa kutulia. Wamehama nyumbani kwao, wamekwenda kuhamia kwa jirani. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Tukutane baada ya mpira kuisha.
Mwana kulifind, mwana kuligeti.
Huko mimi sitaki huko, nimesema hivyo. Kurukaruka kwa marage ndio kuiva kwake.
Shukrani.
Asanteni, msisahau mpira ukisha tutafutane.
Limeisha hilo.
Mikwala hiyo, mikwala.